Miaka naweza nikasema si minne mitano iliyopita nilipata shida ya kiafya. Kwa sababu kipindi hicho nilivyotoka nyumbani, baada ya kutoka kwenye bendi nilikaa kama mwaka mmoja 2016 mwishoni kuelekea 2017 nilipata fursa ya kwenda THT kipindi hicho. Kipindi hicho bosi Ruge bado yuko hai. Sasa nimeenda kule 2016 mwishoni 2017 nikaanza kuumwa.
Shida ilikuwa ni nini?
Shida ilikuwa nilikuwa naumwa tu, matatizo yalikuwa ni mengi. Mengi sana. Kitendo ambacho kilipelekea mimi kusitisha ratiba za THT kwa wakati huo na kukaa nini kupambania afya.
Pole sana.
Wakati mwingine unaenda kupima unaambiwa tatizo halionekani, unaona? Nakaa nikasema sasa nikaanza kumwambia, si nimwambie kwambia bosi si niko hivi, si mwambie mwalimu bana iko hivi, kwa sababu pale kuna mwalimu wa kuimba, kuna mwalimu wa kudance, kuna mwalimu wa nini kwa wakati ule, lakini sijajua kwa sasa hivi. Nikipata nafasi nitaenda, lakini bahati mbaya hali ikawa inazidi kuwa mbaya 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 mbaya. Mwisho wa siku nasikia bana kafariki. Kafariki. Nilichokifanya ni kwamba nilienda tu kununua magazeti kama kumbukumbu, ukumbusho. Nilinunua kama magazeti 4 hivi. Ya msiba nikaeka ndani hadi leo yapo. Yale magazeti yapo ndani.
Ambao ni kumbukumbu yako kwa Mzee Ruge.
Mbona ni kumbukumbu yangu kwamba kweli huyu mtu yupo. Penda katika mazingira yote lazima nikifanye. Nisipofanya mimi nani atanifanyia, nani atakifanya? Lazima nifanye.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Mbele yako tuna moja kati ya vijana ambao kama unavyomtizama, kijana wa Kitanzania ambaye ameamua kujitafuta kwa namna nyingine ya tofauti. Anaitwa nani? Kwa nini tumeshawishika kukutana naye leo? Unafahamu Hatua TV hatuwezi kukuletea jambo ambalo lina ubabaifu. Jamaa tutazungumza naye, tutapiga naye story. Atajitambulisha anaitwa nani na kwa nini tupo naye leo. Brother, mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Binafsi naweza nikawa nakufahamu, lakini kwa mtazamaji wangu anaweza sikufahamu. Ungependa utujulishe unaitwa nani?
Mimi naitwa Diama. Diama.
Diama. Diama nani? Diama ni mwenyeji wa wapi? Anajihusisha na nini? Kwa nini tupo naye leo?
Diama ni mwanamuziki, msanii wa kizazi kipya. Yeah, ndio.
Ni mwenyeji wa wapi Diama?
Mimi niko hapa hapa. Hapa tulipo sasa hivi.
Hapa hapa ulipo sasa hivi. Aisee, ndugu mpenzi mtazamaji, tupo Banana Ukonga, Dar es Salaam, ndipo tulipokutana na Diama. Sasa ni kwa nini tumekutana naye Diama leo? Ana story ya kipekee kidogo tofauti na story nyingi ulizozizoea. Sawa, ni mwanamuziki, lakini ni moja kati ya vijana ambao wanafanya mambo zaidi ya muziki peke yake, na ana vitu vingi ambavyo kwa namna moja ama nyingine naamini kama kijana unaweza kujifunza kupitia Diama. Diama, tunafahamu kila nyota haijaanza leo tu, ama wewe ni lini ulianza kutambua kwamba una kipaji cha muziki na ilikuwa kipindi gani?
Mi toka nikiwa mdogo na kuimba mi nilianza nikiwa mdogo sana, nikiwa miaka 12. Nikawa naimba nyimbo za wasanii wa zamani wa kipindi hicho. Nyimbo za Kikongo, Tanzania, kitu kama hicho.
Kama hivi.
Na lini rasmi ulishaanza kuandika nyimbo zako ama kuingia studio?
Kuandika rasmi nilianza mwaka 2010, nikaanza kuandika za kwangu. Japo sasa kurekodi, mara ya kwanza kuingia studio ilikuwa mwaka 2013. 2013 niliingia studio kwa mara ya kwanza. Ndio.
Na 2013 ulirekodi wimbo gani?
2013 nilirekodi nyimbo ya Tulizeni Moyo, nilikuwa naitwa Tulizeni Moyo maeneo ya Riverside Ubungo. Baada ya hapo nilibahatika kujiunga na bendi moja kwa wakati huo ilikuwa inaitwa Maina Band.
Maina?
Maina Band.
Kwa wao walikuchukua baada ya kuisikia nyimbo yako au ilikuwaje?
Producer wa Maina aliniona kwa sababu producer wa Maina nilikutana naye kabla. Sasa tulipokutana kumbe mzee naye siku hiyo alikuwepo studio. Maana nilirekodi nyimbo ile pale nakumbuka nilirekodi studio mbili. Nilirekodi Ubungo Riverside, alafu nikaja nikarekodi tena kwa mzee Maina. Sasa siku na rekodi mzee Maina kumbe alikuwa ndani. Kanisikia naimba.
Kipaji chako kilimvutia Maina mpaka kukuingiza kwenye band.
Ndio.
Na nimesikiliza nyimbo zako kadhaa by the way, kwa watu ambao wanafahamu muziki. Binafsi mimi sipendi kumsifia sana mtu, ye mwenyewe atasikia, nadhani utamsikia akiwa anaimba hapo baadaye kidogo. Lakini kuna nyimbo mpya ambao umenionyesha saizi na imetoka hivi karibuni, siku za hivi karibuni. Inaitwa Salome. Kwa nini Salome? Tuanzie hapo kwanza kwenye nyimbo.
Salome ni idea ambayo ilikuja kwa wakati huo. Na Salome kwanza niliandika, sio kwamba haikuwa nyimbo ya nini wanaita. Yaani ilikuwa ni nyimbo ambayo nilikuwa naimba kujifurahisha mimi mwenyewe.
Okay, kama
Ndio maana unaona hapo kuna lugha iliyotumika. Kitu kama hicho.
kwa sasa imekuwaje kama ilikuwa nyimbo ya kujifurahisha mwenyewe, mbona umeiweka kwenye ukurasa wako wa YouTube?
Sasa katika kujifurahisha huko ni kuja kutokea kitu ambacho sikukitarajia. Yaani mimi nilijua tu naimba kujifurahisha, lakini kitu kilichokuja kutokea ni kizuri zaidi ya vile ambavyo nilivyokuwa nafikiria. Kwa hiyo nikasema sasa sawa, mimi naimba kujifurahisha mimi, lakini hii hapa nikiangalia mbona acha tuisogeze iende.
So wakati unapata hiyo idea ulikuwa ni umekaa nyumbani au ulikuwa studio mpaka ukapata wazo wa kuirekodi?
Ni kwa studio na nilikuwa na rekodi Ngalingali.
Kwa kilichokupeleka studio ni nyimbo nyingine, afu baadaye ukabadili mawazo na kuirekodi Salome.
Ngalingali.
Unaweza
Ngalingali ni irekodi kwa Bidadi.
Abidadi.
Sasa nimerekodi pale, nilipotoka pale nikapita kwa producer wangu Voka. Sasa nikamwambia mimi nina wazo hili. Nataka tufanye kitu. Akaambia hebu tusikilize. Jaribu yani nikamwimbia kidogo. Akasema sasa ile inabidi ifanyie kazi. Na kweli nilivyorudi nyumbani kwanza siku hiyo hiyo nikamwambia fanya beat kwanza. Akafanya demo. Nikaichukua, nikaondoka nayo nikaenda nikafanyia kazi. Nilipokamilisha nikamwambia mzee nishamaliza. Unasemaje, ni lini utakuwa na nafasi? Nikamwambia mimi muda wote, siku yoyote, hapa ni nyumbani. Kwa hiyo ukiwa na kitu chochote kile muda wote unanicheki nafanya.
Mtu anaweza kawa na shauku kwamba ilikuwaje hii bwana, mtu alikuwa na ni kama alikuwa anajifurahisha tu lakini ikatoka kitu kikubwa. Mtu anaweza akatamani asikie kidogo. Unaweza ukatupa kionjo kidogo cha Salome?
Ya Salome. Nalinga kisarome, nalinga kimingi, nalinga kie na nyoso, o Salome.
Ongeza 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 mzee.
Naibakita kozara matata, o Salome he.
Naibakita kozara mafinga o Salome.
Umeniacha kidogo hapo, nadhani kuna wengine wengi umewaacha. Hii ni lugha gani imetumika hapa?
Ni Lingala.
Na inamaanisha nini ulichokiimba hapo labda kwa Kiswahili?
Yaani nilimpenda Salome, nilimpenda sana. Nilimpenda katika mazingira ya aina yoyote. Salome. Naibakita kozara matata. Sikujua kama italeta mzozo. Naibakita kozara mafinga. Sikujua kama itakuwa ni mambo ya matusi. Ndio.
I say, kumbe kuna ujumbe mzito sana. Salome alifanya nini mzee? Kwenye umemchora vipi kwenye hii ngoma? Alifanya kituko gani Salome?
Nimemchora kama ni mwanamke ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, lakini na nilitokea kumwamini sana. Bahati mbaya alichokuja kunifanyia sicho nilichokuwa nakitarajia kwake. Ndo.
Yawezekana mtu akawa anajiuliza imekuwaje huyu jamaa ni mwenyeji wa Dar es Salaam, Ukonga, alafu anacharaza Lingala kwa namna hii. Umeshawahi kuishi Kongo labda au wewe una asili yoyote ya Kongo?
Tanzania nyumbani, Kongo pia naweza nikasema ni nyumbani kwa sababu mimi kule nimekaa Goma, nimekaa Kisangani, nimekaa Kinshasa na kuna mzee mmoja hivi maeneo ya Zamba,
So kikubwa zaidi ni katika harakati za kutafuta maisha ndio ikatupeleka Kongo.
katika harakati za kutafuta maisha, lakini kuna mimi kifupi naweza nikasema ni harakati za kutafuta maisha, lakini pia naweza nikasema kule ni mimi kama ni familia. Ni nyumbani, yani huku nyumbani na kule nyumbani.
Uzuri Tanzania ni watu wenye upendo na tuna support hiki. Kwa mtu ambaye leo anakutana na wewe na anatamani kuendelea kukusupport zaidi, anakupata vipi katika mitandao ya kijamii na wewe unatumia majina yapi na anapenda au hata nyimbo zingine mbali na Salome akataka kwenda kuzisikia anazipata wapi?
Tofauti na nyimbo ya Salome, mimi napatikana kwenye mitandao, napatikana Diama TZ, Diama_TZ, Instagram, YouTube Diama_TZ, Facebook Diama_TZ, Facebook Diama TZ, acha nafasi hapo TZ.
Anaitwa Diama, DIAMA TZ. Mfuate huko kwa ajili ya kupata nyimbo zake nyingi sana. Mimi nina swali la kichokozi kidogo kabla hatujamaliza bwana Diama. Wewe Kongo ni nyumbani kidogo, Tanzania ni nyumbani vile vile. Nchi hizi mbili nikwambia nitajie wasanii wanaokuvutia zaidi na ambao labda kwa namna moja ama nyingine walikushawishi zaidi kuingia kwenye muziki, utataja wapi na
Kwa sababu ni muda mrefu ambao nimekuwa kwenye muziki. Mimi nahisi ni wazee wa zamani. Wazee. Kwa Tanzania wapo na Kongo pia wapo.
Okay. Na amesema asilimia kubwa ya watu ambao wamemvutia zaidi katika harakati za muziki ni wazee wa zamani. Mwisho kabisa ningependa tumalize na hili bwana Diama. Ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kwenye muziki na unaziepuka vipi?
Changamoto zipo. Zipo ni nyingi hazikwepeki. Lakini changamoto kubwa kwa sababu mi kwanza kabla ya kurekodi hizi nyimbo zilizotambulisha tano, japo kuna nyingine mpya ambazo bado sijatambulisha, zipo. So miaka naweza nikasema si minne mitano iliyopita nilipata shida kidogo kabla sijarekodi hizi hapa. Kutoka kwenye bendi nikakaa nikaja nilipata shida ya kiafya. Kwa sababu kipindi hicho nilivyotoka nyumbani, baada ya kutoka kwenye bendi nilikaa kama mwaka mmoja 2016 mwishoni kuelekea 2017 nilipata fursa ya kwenda THT kipindi hicho. Kipindi hicho bosi Ruge bado yuko hai. Sasa nimeenda kule 2016 mwishoni 2017 Nikaanza kuumwa.
Shida ilikuwa ni nini?
Shida ilikuwa nilikuwa naumwa tu, matatizo yalikuwa ni mengi. Mengi sana. Kitendo ambacho kilipelekea mimi kusitisha ratiba za THT kwa wakati huo na kukaa nini kupambania afya.
Pole sana.
Asante. Na nilikaa 2017, 2008, 2018 naumwa kipindi hicho, na nilikuwa naumwa kweli. Nilikuja kupata nafuu 2019. Ndo nikaanza kupata nafuu. Sasa kupata nafuu 2020 ndo nikaanza kujitafuta. Baada ya kuona kidogo sasa hivi nguvu nayo naweza kupambana. Nikaanza kutafuta tena, ndo mwishoni nikarekodi bando. Kwa sababu mimi hicho kitu ni kitu ambacho kipo kwenye moyo, kipo kwenye damu, kitu mimi nafanya kwa sababu hiki kitu nakipenda. Katika mazingira yote lazima nikifanye. Nisipofanya mimi nani atanifanyia, nani atakifanya? Lazima nifanye.
Pole sana. Na nikirejea kwako, faida gani ambazo unadhani mziki mpaka saizi umekuzalishia? Ama ni faida gani ambazo umezipata kutokana na muziki?
Ni kwa upande wa faida kwa sasa hivi nikisema faida, ukiachilia na mambo ya bendi sina nini na nini kwa wakati ule, kwa sasa bado nitakuwa nikisema faida nitakuwa mwongo, bado nafanya kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda nakipambania. Faida bado sijaiona, labda huko mbeleni Mungu akijalia.
Unajua kuna sehemu story yako imenigusa kidogo uliposema ulipokuwa THT 2017 na ukaumwa. Pole sana kwenye hilo. Ulijaribu kumfuata Bosi Ruge au watu karibu na wale ambapo ulikuwepo THT kukujulia na namna ya kukusaidia?
Kwa bahati
Na unasema unapima, ulikuwa unaumwa tu hujui unaumwa nini.
nilikuwa naumwa tu, vipimo vilikuwa vinafanyika. Wakati mwingine unaenda kupima unaambiwa tatizo halionekani, unaona? Nakaa sasa nikasema sasa nikaanza kumwambia, si nimwambie kwambia bosi, si niko hivi, si simwambie mwalimu bana iko hivi, kwa sababu pale kuna mwalimu wa kuimba, kuna mwalimu wa kudance, kuna mwalimu wa nini kwa wakati ule, lakini sijajua kwa sasa hivi. Mimi niliomba tu ruhusa bana, iko hivi na hivi na hivi, na sijisikii vizuri. Kwa akaniruhusu, sawa, nenda, utakapokuwa sawa utarudi. Nikaondoka, nilipoondoka nikasema mimi siwezi kuwasumbua watu kwa sababu mimi hapa nimekuja, kilichonileta ni ile mapenzi yangu na hichi kitu. Kwa mapenzi yangu mimi isiwe kikwazo kwa mtu mwingine, kwa sababu unajua unapokuwa na matatizo au na shida alafu ukaenda kumlilia mtu shida, maana yake hapo unamtengenezea mazingira ya kuonekana mbaya. Mimi sikutaka iwe hivyo. Nilijua huyu mtu naye ana majukumu yake ya kila siku. Kwa naweza nikamwambia jambo langu alafu likachelewa kujibiwa, nikaonekana kwamba mbona huyu mtu ni kwa hivi na hivi, wewe anipuzia vipi? Hapana, mimi ndio niliona hapana, nisitafute ubaya na watu. Hebu ngoja nipambanie mimi mwenyewe.
Pole sana bwana Diama. Na vipi baada ya kupona hukupata wazo la kurudi tena THT?
Kupona na bahati mbaya mimi napona nakuja kupona kabisa, mzee naye tayari kashaondoka. Maana mimi napata nafuu. Yeye naye huko na hali ilikuwa mbaya, anaumwa. Nianza kupata taarifa kwamba anaumwa, anaumwa, anaumwa. Nikasema sasa inakuwaje? Yuko South anatibiwa, sasa nikasema nikipata nafasi akirudi, nikipata nafasi nitaenda. Lakini bahati mbaya hali ikawa inazidi kuwa mbaya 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 mbaya. Hadi mwisho wa siku nasikia bana kafariki. Kafariki.
Nilichokifanya ni kwamba nilienda tu kununua magazeti kama kumbukumbu, ukumbusho. Nilinunua kama magazeti 4 hivi. Ya msiba nikaeka ndani hadi leo yapo. Yale magazeti yapo ndani.
Ambao ni kumbukumbu yako kwa Mzee Ruge,
Mbona ni kumbukumbu yangu kwamba kweli huyu mtu yupo, na pale ni mtu ambaye kwanza katika muziki wa Tanzania ni mtu ambao katengeneza njia, kaushape ule muziki ukawa ni kitu ambacho unapendwa na watu, bali ya kupendwa ikawa ni biashara ambayo inalipa. Sasa nikasema wacha niweke kumbukumbu. Japo hayupo nasi tena, lakini mimi mapenzi yangu kwake, kwa sababu kafanya vitu vingi, lakini pia mimi kama mimi kunipokea mtu nahitaji mtu akipatikana aje asimame kama kiongozi ama kama promoter.
kwa maana ya manager na management.
Management manager kama hapo kuna vitu viwili, manager na promoter, vyote kwa wakati mmoja kama vinapatikana fresh.
Naamini kilio chako kimesikika, na kama kuna mtu yoyote ambaye unaamini unaweza ukasupport kipaji hiki, namba ziko hapo chini, mimi nitakuunganisha na Diama moja kwa moja, lakini unaweza ukamcheki katika mitandao yake ya kijamii Diama TZ Instagram, lakini pia Diama TZ YouTube, ukajihakikishia na kazi anazozifanya alafu ukamsupport. Tusupporti vilivyo vyetu na tuunge mkono hawa ambao wanapambana. Hii ni Hatua TV with you everywhere.